Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mzee wetu Daktari Abubakar bin Zubeir bin Ali na masheikh wote, naomba nitambue pia uwepo wa viongozi wa dini ya Kikristo, wachungaji na maaskofu walioalikwa hapa, lakini pia nitambue waalikwa mbalimbali walioalikwa na Sheikh wetu mwenyeji wetu Sheikh Alhad Musa Salum ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, na pia ni imamu mkuu wa msikiti mwenyeji ambao hapa tuko katika viwanja vyake. Naomba nitambue pia wanasiasa wenzangu waliotamkwa hapa, ikiwa ni pamoja na mamangu Mheshimiwa Mariam Kisangi, lakini pia vile vile Sheikh Ponda na Sheikh Kinyogoli na wengine wengi ambao naamini inawezekana hawakupata nafasi ya kutambulishwa. Mheshimiwa Mufti, nimepewa kazi ya kukukaribisha kuweza kuzungumza nasi katika hadhara hii tukufu ya kumshangilia kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwa ubunifu wake Sheikh Alhad Musa Salum yeye huwahudhurisha watu wengi sana na huwaunganisha watu wa namna mbalimbali. Ukitazama katika hili jukwaa wako watu wa namna mbalimbali. Kwa hivyo mimi nimepewa tu kazi ya kukaribisha, na kuna jambo muhimu kabla sijakukaribisha unisamehe, maana yupo hapo mkuu wetu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda, aniwe radhi kwa kuwa yeye ni mwenyeji wetu hapa, na katika matamko yaliyotamkwa hapa sikupatapo kusikia akitamkwa. Kwa hiyo naomba nitambue uwepo wake, na baada ya kumtambua yeye uwepo wake, maneno yote ya kusema leo unayo wewe Mheshimiwa Mufti, na mimi nisingetamani hata kidogo nichukue walau ya neno moja ambalo wewe utatakiwa kulisema hapa, ingawa ninafahamu sina uwezo hata kidogo wa kufilisi maneno katika kinywa chako. Kwa hivyo sasa, kwa heshima kubwa na taadhima na kwa unyenyekevu, naomba nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii katika usiku huu. Tafadhali sana, karibu mzee wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam washukru lahu ala jazili al-in'am, wa ashhadu an la ilaha illa Allah.